Wakati huyu Mungu anasema, je, unajua kwamba ni Mungu anasema? Hili ni jambo la muhimu, kwa sababu ukitambua kwamba Mungu anasema na wewe, kwanza utajua anayesema na wewe ni nani, ana mawazo gani na wewe, ana ajenda gani na wewe, na kwa nini aseme na wewe. Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu Mungu anasema, wewe unayesema, unayesikia, unatakiwa kusikia na kutenda. Kitu kinachosababisha mtu ajulikane amekuwa kiroho sio miaka mingi ya kuwemo nyumbani mwa Mungu, sio miaka mingi au sio usomaji wa aya nyingi za Biblia. Miongoni mwa vitu vinavyoonyesha huyu mtu ya kwamba ni mkomavu wa kiroho, jambo la kwanza ni kusikia sauti ya Mungu. Yesu anasema walio wangu na wanaisikia sauti yangu. Kwa hiyo mwaka huu ni vizuri, ni jambo la muhimu kufahamu Mungu anaposema. Baba yetu Adamu anasema wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea. Wakati aliposikia, maandiko yanasema akajificha. Kwa hiyo lazima ujuzi wa kusikia. Kujazwa Roho Mtakatifu ni jambo la kwanza. Lakini kusikia na kujifunza na kuwa na uzoefu na Roho Mtakatifu anavyosema na wewe ni jambo la pili. Kwa hiyo tunamwona katika Kumbukumbu la Torati, eneo la kwanza ni Mungu akisema na Musa. Lakini eneo la pili ni Mungu akisema na mtu mmoja wakati ulikuwa kwenye mlima wa Sinai. Lakini eneo linalofuatia ni ule mstari mlango wa 5 na ule mstari wa 22. Mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi, mlango wa 5 Kumbukumbu la Torati, mstari wa 22. Haya ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote mlimani kwa sauti kutoka kati ya moto na wingu na giza kuu, wala hakuongea neno. Akayaandika juu ya mbao mbili za mawe akanipa. Tunamwona Musa sasa anaanza kuzungumza kwamba ni huyu huyu Mungu alisema na mimi, lakini huyu huyu Mungu akasema na wewe, lakini huyu huyu Mungu akasema na kusanyiko. Maeneo haya ni ya muhimu sana. Wakati Mungu anasema na wewe kuna thamani kubwa. Wakati Mungu anasema na ninyi kama familia kuna thamani kubwa. Kuna wakati Mungu anasema nasi kama kusanyiko kuna thamani kubwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, niendelee kukueleza kukua kiroho ni pamoja na kusikia sauti ya Mungu. Kukua kiroho ni pamoja na kuongozwa na Mungu. Kukua kiroho ni pamoja na kuonywa na Mungu. Kukua kiroho ni uhusiano wa mtu mmoja mmoja, uhusiano wakati mwingine kundi. Na kuna wakati mwingine tunaweza tukasema tumemuona Bwana akitutembelea, tumemuona Bwana akituhudumia. Ni kwa sababu tuna ujuzi na kumfahamu Mungu wakati gani huwa anatembea. Kwa nini tunazungumza habari ya kusikia, ya Mungu kusema? Mwaka huu mafanikio au kutokufanikiwa kutategemeana kuijua au kutokuijua sauti ya Mungu. Kuna wakati mwingine tutaingia kwenye matatizo makubwa kwa kutokusikiliza Mungu anasema nini. Na kuna wakati mwingine tutaingia kwenye baraka kubwa kwa kumsikiliza Mungu anasema na nini. Sasa kwa sababu kuna faida hii, na ndio maana tunamuona mlango wa kwanza, mlango wa pili, huyu Musa anajieleza, Bwana kaniambia mlivyozunguka mlima huu yatosha. Bwana akasema. Ni wakati Mungu anazungumza na Musa. Sasa kwa nini tunarudia na Bwana anataka uzungumze na wewe?
Wakati wa kuingia mikataba, muone Mungu anasema nini juu ya hiyo mikataba unakwenda kuingia. Uone masharti tunayokwenda kuyaingia. Tunapouendea mwaka huu, mwaka huu utakuwa wakati mwingine baadhi yetu tutakutana na kuangukia kwa matapeli. Wengine tutakutana na watu wa aina walaghai wa aina mbalimbali. Kuna wengine watachukua fedha kwetu, wengine tutachukua kwao. Lakini jambo zuri ili tuweze kuwa salama, msikilize Mungu anasema nani. Sehemu nyingine maandiko yanasema mnapoitwa mabarazani msifikiri fikiri, maana kuna jambo ambalo limefichika, wewe si mbobezi wa sheria. Kwa hiyo unasema nitafanyaje, nitakuwaje, nitazungumzaje? Lakini tunamwona Biblia inasema Bwana atawapa kinywa, Bwana atawapa jambo la kufanya. Watumishi wa Mungu ni jambo la muhimu. Kuna wakati mwingine ambapo utataka kuingia kwenye mikataba au kwenye masharti yoyote. Kwanza, jambo la kwanza, unaweza kukuta kuna amani au umekosa amani. Hii ni ishara ya kwanza. Kuna vitu vingine huwezi ukasema ngojea nikafunge na kuomba, ngojea nikamuulize. Linatakiwa jibu la pale papo kwa papo. Wakati mwingine unaweza kuwa unasafiri, umekutana na magari ambayo lipo gari la saa 2, liko la saa 3, liko la saa 4, yako magari mengi. Au wakati mwingine umechanganywa na wale wapiga debe wanaopiga, wanawaambia hii utafika, hii itafika, hujui ichukueje. Mara nyingi kwenye maamuzi magumu Mungu anatengeneza amani ya Kristo. Ichukue maamuzi kwako, au ukajikuta kuna kama una yani hupati kibali, basi unajua hapa Mungu yeye anaona mbele yangu kuliko mimi. Sasa watumishi wa Mungu, turudi kwenye eneo letu. Biblia inasemaje? Baada ya kuwa Mungu amemwambia Musa, alimwambia Musa mambo yafuatayo. Anasema tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Milima ya Seiri ni safu za milima, ni milima iliyopangana. Wengine wanasema ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ina maili kama 70. Maili 70 ukiizidisha kwenye vipimo vya metric inaweza ikawa kwenye zaidi ya kilomita zaidi ya 120. Ni mahali parefu unaposafiri, unasafiri, unasafiri. Inawezekana unaweza ikawa ni kutoka hapa mpaka kama ni njia ya kuelekea Dar es Salaam. Inaweza ikawa ni kama kutokea hapa mpaka Ruaha Mbuyuni, ni safu tu za milima. Sasa maandiko yanasema tukawa kuizunguka milima hii ya Seiri siku nyingi. Neno siku nyingi haijataja miaka, lakini ukisoma vizuri na maandiko yanayotokea nyuma na mbele yake, unakuja kugundua jambo lile lilidumu kwa miaka 38. Wanazunguka. Kuzunguka na kwenda ni vitu vinavyofanana, kwa sababu wote mnaenda, lakini kuzunguka mnatoka, yani mnaenda mnarudi pale pale, mnaenda mnarudi pale pale mwaka wa kwanza, mnaenda mnarudi mwaka wa pili, mwaka wa tatu, sasa ni mwaka wa 38. Sasa Mungu anaingilia kati, anasema mlivyozunguka milima ya Seiri kwa siku nyingi inatosha. Tunaweza tukasema hivi, katika miaka hii 38 walikuwa wanasafiri, lakini wameacha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wapo katika kusafiri, wapo katika kusafiri. Asubuhi ya leo neno la Mungu linakujia wewe tangu alipokuokoa. Safari yako ikoje? Unaenda au unazunguka? Ukiangalia anayeenda na anayezunguka wote ni sawa, kwa sababu wote ni hatua zinafunguka zinafunguka. Huyu anazunguka, huyu anatembea, huyu anaenda, wote ni pamoja. Kitu ambacho kitaonyesha unazunguka au unaenda, utakuta hakuna badiliko. Kuzunguka kwa siku nyingi. Unaweza ukaangalia hata baba zetu wa imani. Ukisoma habari ya Ibrahimu, mara baada ya Mungu kuwa amesema naye kwa mara ya kwanza, tunamwona Mungu aliyesema naye Ibrahimu anamwambia ya kwamba kupitia uzao wako nitakubariki, kwanza nitakubariki, na kupitia uzao wako dunia yote itabarikiwa kupitia huo.
Baada ya Mungu kusema naye hivyo, kukawa na miaka 25 hajapata kile ambacho alikuwa anakitegemea Isaka azaliwe. Katika nyakati za kuzunguka tunamwona anapatikana Ishmaeli. Katika nyakati za kuzunguka tunamwona nusura ampoteze Sara mkewe kule Misri. Miaka ya kuzunguka. Wakati amezunguka, amezunguka, amefikia amekata tamaa, Mungu anamtokea sasa akiwa anaelekea, ametuma wajumbe wanaenda kuichungulia au kuipeleleza Sodoma. Ibrahimu amewapokea kama wageni, amewaketisha, wamekaa. Baada ya kuwa wamekula, wakasemezana, je, tumfiche Ibrahimu jambo tunaloliendea huko? Lakini pia wanamwambia huyu akiwa atakuwa na uzao na atawafundisha watoto wake wapate kumtumikia na kumcha Mungu. Wakati huo Ibrahimu hana mtoto. Mzunguko. Mzunguko, safari imeanza lakini ni mzunguko. Sasa maandiko yanasema wakati wanazunguka, wakati mwingine kuna kukata tamaa, wakati mwingine kuna kuvunjika moyo, wakati mwingine mpaka unasema hivi ni kweli ni Mungu au nilipata mawazo yangu? Wakati zoezi hili linaendelea, tunamwona Ibrahimu anaambiwa na Sara, nafikiri tulimuelewa Mungu vibaya. Kwa mujibu wa mila na desturi zetu, mimi nakuruhusu uende kwa mjakazi, maana kwa desturi zetu za kule tulikotoka hilo linaruhusiwa. Nyakati Bwana, wakati unakuwa unatembea lakini uko nje ya mpango au mapenzi ya Mungu, huwa kuna kukata tamaa, huwa kuna kuvunjika moyo, huwa kuna wakati unapima mpaka unasema jamani, hivi inakuwaje? Sasa Biblia inasema mlivyozunguka mlima huu yatosha. Bwana akawaambia mmezunguka mlima huu yatosha. Sijajua walikuwa wamezunguka mizunguko mingapi, kwa sababu asubuhi wangeliona wingu na usiku wangeliona nguzo ya moto. Lakini wakati wanaendelea katika hali hiyo, wanaendelea huku wakiwa katika hali ya mzunguko. Watumishi wa Mungu, kuna mifano mingine ya mtu anayeitwa Yakobo. Yakobo kama Yakobo, tangu anazaliwa akiwa tumboni, maandiko yanasema hivi, wakati Rebeka amepata hali ya kuchanganyikiwa ya maumivu kwa ajili ya ujauzito ulio ndani yake. Sijajua tatizo gani lilimpata, lakini Rebeka akafikia mahali akamwambia Isaka, nimesubiri kupata mtoto kwa miaka kama 20. Lakini sasa hiki kilichomo humu ndani naona ni afadhali. Maumivu haya ni maumivu sijawahi, sijajua, siwezi. Amefikia mahali anajuta kwa nini. Lakini uzuri wake akamuuliza Mungu. Walipomuuliza Mungu, Mungu akamwambia kwenye tumbo lako kuna mataifa mangapi? Mawili. Mkubwa atamtumikia mdogo. Baada ya hapo wakazaliwa. Ukisoma habari zao, kila mtu ili aweze kufikia kwenye hatima yake, kila mtu ili aweze kufikia mahali Mungu alipomwahidi, huwa anaweza akakutana na mlima wa mashaka akaanza kuzunguka, mlima wa kukata tamaa akaanza kuuzunguka, kuvunjwa moyo au kukatishwa tamaa. Na ndio maana siku tutakapofika mbinguni, mimi ninaamini tutakuwa na wakati mwingine tutakaa na tutaongea, tutaulizana, ulifikaje mwenzangu hapa? Kila mtu atakuwa na masimulizi yake, ataeleza jinsi alivyopita, kama vile mwandishi wa Zaburi, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Ina maana ili ufikie kwenye ahadi, lazima utakutana na nyakati za kukatisha tamaa. Utakutana na nyakati ambazo unakutana neno la Mungu linataja kwa watu wa Mungu ni hivyo, lakini kwako hata chembe hukutani nayo.
Hizo ni nyakati za kuzunguka jangwani. Nyakati za kuzunguka jangwani, hujaachwa, bali unaenda, kuna mahali unaenda. Miaka miwili imepita, yumkini imekuwa ni miaka ya kuzunguka. Nenda kwa kina Petro wakiwa baharini, wamefanya kazi ya usiku kucha, wanazunguka baharini, hawajapata chochote. Lakini maandiko yanasema baada ya hapo wakaamua kuvitweka nyavu kilindini. Wakatweka mitumbu yao ikawa ufukweni, wanafanya kazi ya kusafisha nyavu. Nazungumza na wewe ambaye umemaliza mwaka 2024 hujapata kitu. Ukisikia neno Mungu huwa anabariki, unasema jamani, fungeni mdomo, nisingelipenda nisikie sentensi hiyo. Tumekutana na ndugu anatoa ushuhuda, Bwana, dakika chache Mungu amenitendea, lakini we mpaka sasa hakuna. Nataka nizungumze na wewe, ukiona kile ambacho Mungu amekubariki hukioni, bado Mungu yupo. Bado Mungu ana jambo la kufanya. Bado Mungu kuna kitu anakupitisha. Kumbuka Bwana huwa ana madarasa ambayo lazima tuyafaulu. Najua wewe unaweza kuwa umetoroka karibu kila kipindi. Umetoroka semester hii, lakini kwa Mungu huwezi kutoroka. Anahakikisha umefanya mitihani na umefaulu. Usipofaulu unarudia tena. Usipofaulu unarudia tena. Usipofaulu mpaka lazima. Kwa nini Mungu? Kwa Mungu hakuna kutazamia. Kwa Mungu hakuna nondo, hakuna mnaita vile vinondo vile. Kwenye mtihani labda nitatoa hapa, hakuna. Mungu anakutaka, maana wakati wa kukuandaa na kuandaa, wakati wa mtihani anakuacha wewe, na anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Wakati Mungu una safari iko uko pale pale. Hukui, huongezeki kiroho. Hukui, huongezeki kiuchumi. Hukui, bali unaendelea. Wakati mwingine udhaifu na magonjwa yamekuwa sehemu yako. Unasema inakuwaje? Lakini mchana wa leo Biblia inasema kwamba mlivyozunguka mlima huu yatosha. Nini? Ina maana kulikuwa kuna miaka 38. Ukisoma kwa nini walikuwa wanazunguka pale, ukisoma vizuri utaona Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa anataka kila asiyeamini asiingie nchi ya Kanaani. Maana fikiria kama wangelitoka, angeliwaruhusu wale wafike kule kwa kutokuamini. Miaka ile 40 Bwana alikuwa anawapunguza wote wale walikuwa hawaamini. Mpaka baadaye wakapatikana, kabaki Caleb pamoja na Yoshua. Mimi niseme, mimi na wewe, kanisa la leo hatuna sifa ya wana wa Israeli. Maana mwandishi wa kitabu cha Wakorinto anasema mambo yale yaliwapata wao ili kutufundisha sisi wa zama hizi. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumtarajia Mungu. Endelea kumsubiria Mungu. Mungu ana jambo la kufanya. Wakati unapoendelea kuvunjika moyo, Mungu hafanyi kazi na waliokata tamaa. Na ndio maana ukiona kabisa unapitia katika nyakati ngumu, njoo nyumbani mwa Bwana. Ukiona kuna jambo limekuumiza, njoo nyumbani mwa Bwana. Ukiona kuna jambo hulielewi, njoo nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana ni mahali palipojitosheleza. Nyumbani mwa Bwana, yani Mungu ana mpango. Huwezi ukaingia nyumbani mwake akakuacha utoke vile ulivyokuja. Lazima asiposema na wewe wakati wa mahubiri, atasema wakati mwingine kwa uimbaji. Kiuhalisia hatuweki kipindi kirefu cha kuimba kama burudani. Tunaleta kipindi cha kuimba ni mahubiri kupitia nyimbo. Kwa hiyo lazima Mungu atasema na wewe. Lazima Bwana atakushauri. Lazima Bwana atakuinua.
Lazima Bwana atakutia nguvu. Lazima. Achilia sikio lako lisikie kutoka kwa Mungu. Achilia sikio lako lisikie kutoka kwa Mungu anasema na wewe namna gani. Mara nyingi Mungu huwa anakuja lakini hatukuti kwenye nafasi zetu. Anakuja kukuinua na kukutia moyo, hakukuti. Nakumbuka ni miaka mingi kama sio 30 sasa, wakati ndio tunaanzaanza huduma, tunaingia kwenye uchungaji. Kuna wakati tulikuwa tumeelekea Dodoma kwenye vikao, tukawa tumetembelewa na wazungu kutoka huko nje kwenye vikao vyetu vya kawaida. Vikao siku ya kwanza, wakati vinaendelea vile vikao, kukawa na mchungaji mmoja katoka huko kwake, kakata tamaa na ujenzi. Jengo amelisimamisha kwa shida, jinsi ya kulipaua. Hata anapoliaga kanisa twende, yani kanisa limchangie nauli kwenda kwenye kikao, likawa kuna shida. Lakini baadaye katibu wake akamwambia mchungaji, hapana, hata kama tunajenga nenda. Baada ya kufika kwenye kile kikao, akawa kwa sababu unajua kuna wakati mwingine ukiwa na jambo moyoni linakutengeneza kuonekana hufai. Anavyoona watu, anavyotazama watu, akawa yeye wakati tunaendelea na kipindi, yeye akawa nje, akawa anatembea tembea Dodoma mtaani. Basi tukiwa tuna wale walisimama kutusalimia. Walivyosimama kutusalimia, mzungu mmoja akasema, Bwana amenipa neno, kuna mchungaji yuko hivi na hivi na hivi, aje. Kila mmoja anajua kabisa, yani kwa sababu ilikuwa maelekezo, yule hamjui, lakini maelekezo huwezi ukafoji mwingine na huyajua nini anachomuitia. Basi akaita mpaka mara kadhaa, baadaye akamshukuru Mungu. Tukarudi kipindi tena cha jioni. Kipindi cha jioni tena akasimama akasema, Bwana, narudia tena, kuna mtu hapa. Akataja, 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 akaeleza. Tukamkuta mtu anapiga yowe kutoka kwenye kona kule, anaomba Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, kwa sababu jambo lake limemuondoa kwenye mpango. Anazunguka akili zake, anaanza kulaumu watu, hawanisaidii, kanisa mama hawafanyi, yani malawama za kichungu mzima. Baada alipokuja hapa akasema, Bwana ameniambia bati na mbao hela yake na kwenda kutoa. Mara nyingi Mungu anapokuja kanisani hatukuti. Shetani anakuanzishia kajambo kadogo nyumbani. Mama uwe na akili, baba uwe na akili. Siku ya Bwana shetani huwa ni mvurugaji sana. Unaweza ukashangaa unapokuja usije na amani. Unaweza ukakuta ghafla unaamka asubuhi unakuta hakuna chochote kilichofanyika. Au unaamka asubuhi, unajua kuna wakati mwingine unaweza ukaamka umejikwaa, yani una moyo mzito tangu kitandani. Au wakati mwingine inaweza kuwa lugha zikagongana nyie pale pale nyumbani. Lazima utambue shetani huwa anakuweza wapi. Na ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema nalifurahi niliponaambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Kwa nini nalifurahi? Chochote kitakachosimama mbele yangu mimi nafurahi, kwa sababu nyumbani mwa Bwana ni mahali pa kukutana na Bwana. Nini kinachoingilia kunivuruga mimi na ibada yangu? Nini kinachotangulia hapa? Kile kinachotangulia hakikisha unakiweza. Ni kitu gani kinacho? Wakati mwingine unaweza unatoka njiani ukajikwaa, wakati mwingine kwenye bajaji tu ukakutana mkajibizana mbovu na mtu wa bajaji. Au unashangaa wakati mwingine umefika kwenye bajaji kumbe hela hujachukua, na mnaanza kurushiana hapo. Nataka nizungumze kwamba unapokuja nyumbani mwa Bwana uwe makini, jilinde, linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda, maana huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Wewe shahidi tu, hata ninyi ambao mnafanya huduma za kuimbisha hapa, siku ambayo umepangiwa kuimba, yaani pana shida kuanzia nyumbani.
Unaangalia kale kakibanio kako hakaonekani. Unaangalia kiatu kimoja kimoja ndicho kinachoonekana. Na kile kinachoonekana kwa haraka haraka vyote kimoja kimekatika zile kamba. Kwa hiyo ni vurugu, na inama unainuka na nyinyi mtoto, yani vurugu zinatokea pale. Uharibifu juu ya ibada unatokea pale. Unapokuja mahali hapa unakuja kuta unamgawa maiki kwa mtu. Ni rehemu tu mwenzio, leo nimekutana na ya kukutana. Lakini nataka nikueleze hivi. Siku ya Bwana uiombee. Siku ya Bwana uifanyie maandalizi. Ndio maana wenzetu wana wa Israeli katika nyakati zile za mwanzo waliwaambia wapike na chakula siku ya nyuma. Wabakege kupasha moto. Waliambiwa waandae hata nguo zao nyuma. Lakini sisi wakati mwingine tunafanyaje? Tunashindwa mambo haya. Siku ya Bwana ni siku ya Mungu kusema na wewe. Yule mchungaji wakati amekuja ile Bwana kusema naye hayupo. Hili ni fundisho na sisi pia tunayekwenda kwenye makambi. Tusiende kwenye makambi kwa ajili ya kufanya shopping mjini. Tusiende kwenye makambi kwa ajili ya kusalimia ndugu. Hebu Bwana, kuna kitu ambacho Mungu anasema na wewe. Hata tunapokuwa nyumbani mwa Bwana hapa, kuna baadhi ya tabia sio za kimungu, tabia za kutokutulia kwenye kiti. Unajikuta kutoka toka tu, kutoka toka tu, kutoka toka. Hata ukiulizwa unatokea kufanya nini, unamkuta mtu yuko nje. Lakini adui anajua amekutenda kwa hila. Wakati unaondoka ndio neno lako linapita. Wakati unaondoka neno lako la kukutia moyo linapita. Biblia inasema mlivyozunguka mlima huu yatosha. Kwa nini? Alikuwa anajua ya kwamba kuna mzunguko. Lakini jambo la ajabu, baada ya kuwa wameanza safari katika ule anasema geukeni. Walipogeuka, Biblia inasema wakaanza kupita kwenye nyumba, kwenye familia ya huyu anaitwa Esau. Mungu akasema na wao, mtakapopita kwa Esau ni ndugu yenu, hakikisheni mtakapopita pale nunueni kila mtakachokitaka, msiende kwa bure. Mungu anasema sijawapa hata hatua moja ya nchi yake. Kumbe Mungu anajali mahusiano. Mungu anajali utu. Mungu anajali familia, yani vile ambavyo tulivyo sisi anawafahamu. Kwa nini anasema ni ndugu yenu? Kitabu cha Mwanzo kinaonyesha Yakobo na Esau, tumbo moja wametoka. Baada ya kutoka, kilichowagawanya pale ni baraka. Mmoja aliuza baraka, mmoja alinunua baraka. Kizazi kilichouza baraka kimeendelea hivyo. Ukisoma habari ya Esau, mambo yakawa mabaya magumu yanaendelea. Lakini Mungu anasema mimi huyu Esau milima ya Seiri nimempa. Kwa hiyo mnapoenda piteni. Lina maana gani? Mwaka huu Mungu akupe kujali familia. Mungu akupe kujali dada, kaka na ndugu zako. Mungu akupe wewe ulivyo. Kabla ya kwenda kupiga injili kwa wengine, weka mkakati wa kupiga injili nyumbani kwako. Weka injili kumwendea yule kaka yako mlevi, dada yako mlevi, yule mvuta bangi, maana Mungu ana kitu cha kufanya. Pamoja ni kwamba Israeli mmebarikiwa, lakini hawa ni ndugu zenu. Piteni, mtakapopita mwambie wanawaogopa hawa, lakini mwambie Bwana Mungu wetu amesema tutapita katikati yenu, hatutagusa mzabibu, hatutagusa kondoo, hatutagusa chochote isipokuwa chochote tutakachokihitaji, mpaka maji tutakuwa na sababu ya kuweza kuyanunua. Mungu anajali. Lakini wakati huu ni vizazi vilivyotawanyika, hawafahamiani, hawaelewani, hawajuani. Lakini hebu Mungu nikusihi, mwaka huu ni mwaka wa kujali. Mwaka huu ni kujali katika maeneo ya familia yako. Kuna wengine wanasubiri wapokee ushuhuda wa kuhudhuria msiba wao. Wengine wanataka wapokee kwa kuhudhuria majanga yao.
Jali. Lakini sio hivyo tena, maandiko yanasema ya kwamba bado Mungu akamwambia, mkitoka kwa milima ya Seiri mtatembea na Moabu, mtaenda kwa Waamoni. Halafu baada ya hapo safari ingekuwa inaingia kwa ajili ya kufika kwenye nchi yao. Watumishi wa Mungu, tunaweza tukazungumza sisi asubuhi hii ya leo. Bwana anajua kile ulichozunguka kwa muda mrefu. Ni jambo gani ambalo kwa limekuwa sababu ya kuzunguka? Kwa wana wa Israeli, ukisoma vizuri, ni kutokuamini. Kutokuamini kwao. Kila ukiangalia likitokea hili hawaamini. Kukitokea hakuna, kuna ukame, hakuna maji, hawaamini, wananungunika. Ikitokea kuna aina ya mlo hawajaupata, wananungunika. Lakini hawa wana wa Israeli kiuhalisia kwa wakati huu walikuwa hawajafikia mahali pa kunungunika. Walikuwa wanatakiwa wafahamu Mungu aliyetufanyia hiki, akatufanyia na kile, aliyetufanyia na lile, aliyetufanyia na lile, hata acha kutufanyia na hili. Wana wa Israeli wameshehenezwa kwa heshima kubwa ya matendo makuu. Kule Misri tu mapigo 10 yaliwatosha kuwarejea. Hata walipofika kwenye wakati wa maji yale machungu, wanapoyana maji machungu ya Mara, hawakuwa na sababu ya kunungunika. Lakini tunasoma kwenye maji yale ya Mara mpaka wanatafuta, wanataka, wanafanya mapinduzi, wanasema tumechoka na utawala wa Musa, tupate mtu atakayeanzisha safari ya kurudi nyumba. Nini kimetokea? Ni maji machungu. Muda mchache uliopita maji hayo hayo Mungu wangetakiwa waulize, Mungu ana tabia gani na maji? Tumeshafika sasa, tuna miezi 3 tangu tumeanza safari. Tabia ya Mungu na maji ni ipi? Wangeliona kumbe tabia ya Mungu na maji, wakati tumeyaona maji yakiwa ni machungu, je, Mungu anaweza akafanya nini? Wangelirejea wakasema Mungu alisababisha hata maji yaligeuka kwa damu na maji akayageuza tena yakarudi kuwa maji. Mungu alisababisha vyura kwenye taifa zima la Israeli. Huyu Mungu akafanya vyura wakapotea. Huyu Mungu aliruhusu chawa wakamwagika nchi nzima. Huyu Mungu akasababisha chawa wakapotea. Basi huyu Mungu na haya maji machungu ana jambo la kufanya. Ana kitu cha kuzungumza, anayajua maji. Mchana wa leo endelea kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu katika hali unayokabiliana nayo. Haijalishi umetembea nayo kwa muda gani. Haijalishi jangwa lako limekuwa lina muda gani. Haijalishi yule mwanamke ana miaka 12 lakini hajapoteza imani juu ya Mungu. Ana miaka 12 ya kutokwa na damu, lakini anajua ya kwamba akishindwa huyu, akishindwa huyu, akishindwa huyu, akishindwa, bado nitamfikia asiyeshindwa. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Mwaka huu ni mwaka wa kuondoka kutoka kwenye kuzunguka zunguka. Bwana akupe kusonga mbele. Kutoka biashara isiyolipa kwenda biashara inayolipa. Kutoka kwenye kufuga kusiko na tija kuwa kufuga kwenye tija. Kutoka kuwa mjasiriamali ambaye unapoteza hela yako kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio. Kutoka kwa mtu uliovunjwa, uliyekata tamaa kwenye ndoa yako kuwa kwenda kwenye ndoa yenye matumaini. Biblia inasema akasema moyoni, nikigusa pindo la vazi ninajua shida yangu itafanyaje? Itaisha. Huyu mama muulize maswali. Miaka 12 umekutana na wakorofi wangapi? Miaka yote umekutana na wakorofi wangapi? Mtu wa Mungu, jifanye. Jifanye wewe ni mfano wa mwisho, jifanye kuwa nini? Kwa mfano, jifanye wewe kama mua. Huu mua tunaofahamu mua.
Ukiukata, ukiuvunjavunja, ukiupondaponda, lakini mwisho ukiukamua unatoa ladha gani? Ukiumenya unatoa ladha ya. Kwa hiyo hata wewe finyangwa finyangwa, lakini hatima ya yote lazima ladha ya kimungu itokee. Uvurugwe vurugwe, lakini hatima ya yote lazima Bwana afanye kitu. Utukane, udhalilishwe, lakini mwisho wa jambo lolote Mungu afanye. Ulivyozunguka mlima huu yatosha. Ondoka kwenye mahali pa kukata tamaa. Ondoka mahali ambapo umevunjwa moyo. Kirudie kisima cha imani, kirudie kisima cha maji yaliyo hai, maana Mungu ana jambo la kufanya. Mlivyozunguka, Mungu ana shauku na wewe. Mungu ana hamu na wewe. Mara nyingi Mungu anafanya kazi wakati mtu anapokaribia kufikia mwishoni. Fikiria yule baba mwenye miaka 38 yuko pale kwenye mlango pale kwenye birika la Bethzatha, miaka 38. Miaka 38, watumishi wa Mungu, ni mingi, ni mingi mno. Tukiulizana mtu mwenye miaka 38 unamkuta na watoto watatu au wanne mpaka watano, lakini yeye yuko pale, lakini ana neno moja, hajakata tamaa. Alipotokezea Yesu akamwambia jitwike godoro. Pale tena walianza kukwazana na Yesu. Bwana Yesu, mimi nilifikiri utanipa msaada wa kunitumbukiza, lakini unaniambia nijitwike godoro. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Hata jina lile ambalo yumkini umepata jina. Kuna wakati mwingine kuna jaribu mpaka linakupatia jina. Yaani unavaa jaribu, yaani jaribu linakuwa ndio utambulisho wako. Fikiria Bartimayo, mwana wa Timayo. Bartimayo kwa ukiangalia kiuhalisia sio jina lake, lakini kwa sababu amezaliwa kipofu anaambiwa Bartimayo, yani ana jina lenye yani linalotengeneza sifa yake. Lakini nataka nikwambie, hata kama utapewa jina kutokana na jaribu lako, bado Mungu yupo. Hata kama utapewa jina Mgerasi, kwamba yule anayekaa makaburini, anayejichana chana, yule anayekaa pale, lakini Biblia inasema hivi, baadaye pamoja na jina, jina halikumzuia Yesu. Jina lilisababisha watu waache njia kupita kwenye njia ya yule Mgerasi. Wote wamesema msipite ile njia, msipite ile njia, maana ameshaua, ameshachinja, ameshaharibu watu wengi, msipite. Lakini Biblia inatuonyesha kile ambacho wengine hawawezi kuja, lakini Yesu atakuja pamoja na wewe. Biblia inaonyesha hata wale wazazi wake wanamwambia Bwana, sisi tumesha kwenda tumemfunga kwa minyororo kakata, tumemfunga kwa minyororo ya chuma kakata, minyororo ya chuma, tumemvalisha nguo kwa lazima anavua, ametumumiza, tunamuona huyu alivyomjeruhi. Yesu anasema yuko wapi? Akaiendea ile njia bila kukata tamaa. Mungu leo akujie wewe na wewe katika njia yako. Mungu, mwezi wa pili tunapouanza, Mungu awe na jambo la kufanya kwako. Mwezi wa pili aanze na jambo jipya. Miaka 38 inatosha. Mwambie Bwana, mwaka huu na mimi eneo langu lile, mbingu yangu badala ya kuwa ya shaba, basi ifanye ifungue mlango, ianze kudondosha mvua. Nianze kuliona tone la baraka kwenye biashara yangu. Nianze kuliona tone la baraka kwa mume wangu. Nianze kuona tone la baraka kwa yule mtoto ambaye haelezeki, nataka unione. Mungu ana jambo la kufanya. Basi watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo, mlima wako unaujua. Mlima sio ishara ya laana. Lazima tunatoka, lazima tunaondoka, na lazima tunashuhudia nchi ya Kanaani iko mbele yetu. Hebu simama pale ulipo. Wakati tumesimama, andiko hili ni kwa ajili yako. Hebu tulia ndani ya moyo wako, tulia huku unajihoji.
Tulia huku unajihoji ndani ya moyo wako. Ujumbe huu unaweza ukawa ni wa mtu mmoja tu, wengine tu ni wa kutuimarisha, lakini unaweza kuwa ni wa mtu huyu mmoja. Kuna mlima umezunguka muda mrefu na umeshaanza nao mwaka huu, na mwaka huu umeanza kwa kukata tamaa sana, huoni mbele. Tumekuwa na maombi ya masaa 72, umemaliza tu limerudi tena kama geti kali. Mchana wa leo kuna nguvu ya kukutoa hapo. Mchana wa leo kuna nguvu ya kukugeuza kaskazini badala ya kuendelea kuwa na mzunguko.
Yes.
Haijalishi ni kwa namna gani, ni mlima gani wewe unaujua. Tutakuwa tukiimba kwa taratibu. Inawezekana ni mtu mmoja au wawili. Tutakapokuwa tunakuja tunaimba, njoo madhabahuni, njoo anguka miguuni pa Yesu, ana jambo la kufanya. Kuna mwanzo mpya leo, kuna mwanzo mpya sasa. Tutakuwa tukiimba na Bwana awe anasema na wewe. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Unaweza kuwa umezunguka mlima wa afya, unaweza kuwa umezunguka mlima wa masumbufu ya watoto. Mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Sio mimi ninayesema, Mungu wako ndio anajua. Anahitaji ugeuke, uone msaada wa ajabu ulioko kaskazini. Mungu ana jambo la kufanya. Tusimame, kwa sababu tu wengi tusimame. Jiachilie, ufungue moyo wako. Tusimame. Kama unaweza ukasimama, simama.
Narudi Yesu,
Waweza inua mkono wako ishara ya kwamba Bwana amekuona. Anahitaji ugeuke tu. Anahitaji ugeuke tu. Anahitaji ugeuke.
na sasa e Bwana.
Akasema, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, kwa nini mabaya haya yametupata? Kwa nini mabaya haya yametupata ikiwa Bwana yuko pamoja nasi? Biblia inasema, akasema, isimama, simama, maana Bwana yupo. Yupo kwa ajili ya kubadilisha. Yuko kwa ajili ya kufanya jambo jipya. Ulivyozunguka mlima huu, huwezi mlima huu, siwezi, huwezi. Lakini Bwana anakuambia geuka. Wana wa Israeli walipogeuka wakaona kaskazini kumbe kuna njia, na walikuwa wamebakiza siku chache kufika kwenye nchi nzuri njema. Bwana akutane na kukufanyia hivyo na kuzidi. Mchana wa leo utakapokuwepo madhabahuni na utakapokukitoka nyumbani, Bwana akutangulie. Bwana afanye jambo jipya. Inua mikono yetu, inua mikono yetu wa kulia juu wote. Inua mkono wako wa kulia, ishara ya kumwambia nimechoka na mizunguko ya jangwani, nimechoka na mizunguko, nahitaji kujenga lakini nimechoka sasa, jitihada zangu zote zimeisha. Nimetaka kusoma au kusomesha lakini nimeishi hapo. Bwana, mlima huu unanichosha. Mlivyozunguka mlima huu. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Mchana huu wa leo watoto wako hawa wapo kwenye mizunguko ya milima mbalimbali. Wengine wamefikia mpaka kukata tamaa, wengine wamefikia mpaka kuvunjika moyo, wengine wamebakia muda mchache kukukufuru. Lakini Bwana wa majeshi umesema walivyozunguka mlima huu, yatosha, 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 yatosha Bwana. Mlima wa mwanamke huyu watosha, watosha Bwana, watosha Mungu wetu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe Bwana wa mabwana? Ni nani aliye kama wewe Bwana wa uzima? Tunakuja mbele zako Bwana. Ulisema na Musa, ukasema na kusanyiko, ukasema na mtu mmoja mmoja. Ndivyo asubuhi ya leo umefanya. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu. Bwana wa majeshi, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kumwambia na kumsihi Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe mlima mbele ya Zerubabeli, umesema utakuwa tambarare. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe mlima, ewe mlima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yeyuka ewe mlima, yeyuka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ewe mlima ulivyozunguka yatosha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi milima iwe tambarare kwa jina la Yesu. Na kuagiza ewe mlima, na kuagiza mlima, toweka kwa jina la Yesu. Hama, yeyuka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yeyuka, geuka, geuka, pokea msaada katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Geuka. Katika jina la Yesu. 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 Katika jina. Katika jina. Katika jina. Katika jina. Katika jina. Katika jina. Ewe mlima. Ewe mlima. Ewe mlima. Ewe mlima. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe mlima. Ewe mlima. Ewe mlima. Katika jina. Katika jina. Ewe mlima. Ewe mlima. Uliozunguka mlima ugeuka. Uliozunguka mlima ugeuka. Katika jina la Yesu. Katika jina. Katika jina. Katika jina la Yesu. Ewe mlima, nakuagiza, nakuagiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka na kuamuru, na kuamuru, na kuamuru, toka! Achia, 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 achia! Mungu ni